Bwana Yesu asifiwe, ndugu mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa vipindi hivi, mwongozo wa kujifunza Biblia, lesoni ya shule ya Sabato, vinavyoendelea kupeperushwa kwenye Toward Jesus TV, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo, nikikukaribisha kwenye robo ya kwanza mwaka 2025 inazungumzia upendo na haki ya Mungu, na kwenye juma hii ya tatu somo linazungumzia kumpendeza Mungu. Lakini leo ni siku ya Jumapili, tunakujia na somo ambayo inazungumzia yenye thamani zaidi kuliko uwezavyo kufikiri. Yenye thamani zaidi kuliko unavyoweza kufikiri. Mpendwa, kama tulivyokuwa tumeona katika masomo ambazo zimepita karibuni, tumeona kwamba hakuna mtu hata mwenye dhambi mbaya kabisa au mwovu kuliko wote ambaye Mungu hampendi. Kila mtu mwenye dhambi, ikiwemo wewe na mimi, haijalishi wingi wa dhambi zako, bado Mungu anakupenda. Na kwa sababu Mungu anamthamini mtu zaidi ya vile tunavyoweza kufikiria, anachukizwa na dhambi kwa sababu anatupenda na anajua madhara ya dhambi, anajua dhambi inachotufanyia pia. Leo nitakusihi kuingia kwenye Luka 15:11-32 na tuangalie mfano wa mwana mpotevu. Unafunua nini kuhusu huruma na upendo wa Mungu, na unatoa onyo gani kwa wale ambao kama yule mwana mwingine walibaki nyumbani? Soma baadaye turudi hapa tubarikiwe na somo hili. Karibuni. Asante mpendwa, katika kisa kinachokuwa hapa, Yesu anasimulia kuhusu mtu mmoja ambaye alikuwa na watoto wawili. Mmoja akasema mimi nipatie sehemu ya mali yangu, na akaenda kufanya anasa. Hii ni mfano ambayo baba huyu anawakilisha na Yesu, ama tuseme Mungu, na huyu mwana mpotevu ambaye alisema mpatie sehemu ya mali yake anawakilishwa na sisi wenye dhambi. Huyu mtoto akaenda kwenye nchi za mbali akafanya anasa. Biblia inasema akafanya anasa, uzinzi, kunywa pombe, mabaya yote ambayo unaweza kufikiria na yale ambayo hata huwezi kufikiria, akayafanya katika nchi ya mbali. Pesa zikamalizika. Anasa duniani ni za muda tu. Unaweza kujisifu wewe ni bingwa, mrembo, sijui mkunywa pombe mnani, lakini yale yote unayopitia ni ya muda tu. Huyo muda ulipokwisha, akafikia kiwango cha kula hata na nguruwe, makanda ya nguruwe. Alikuwa hana chochote, mavazi imechafuka, amechakaa, amekuwa ameharibika. Na akakumbuka ni wafanyakazi wangapi wako kwa baba wanakula chakula na kusaza, lakini mimi niko hapa, ninabaki hapa nikiteseka, basi nitarudi kwa baba. Akaamua, alipojitambua akaamua na akarudi. Aliporudi, ninachofurahia ni unaposoma utaelewa ya kwamba akina baba wengine kama akiwa na mtoto kama na yule ameenda, umempatia kiasi ya pesa na ameenda kupoteza, akirudi sijui ni wangapi, kuwa mkweli, wangapi watampokea mtoto kama na yule. Tunawakataa watoto wetu kwa sababu tu amekufanyia kibaya kimoja, lakini huyo alikuwa amefanya mabaya. Kama baba wa dunia hii, wengi wangalimpiga, wangalimlipiza, wangempeleka kwenye jela, lakini baba huyu akamuona kwa mbali, hata kama miaka ilikuwa imekuwa mingi, ametembea kwa miguu na mwenendo wake umebadilika, baba huyu hakumsahau. Alijua kwamba huyu hakika ndiye mtoto wangu, na alipomwona kwa mbali akamtambua, na akaenda mahali pa huyo mtoto, akaenda kumkumbatia, akakimbia. Katika muda wa Biblia haikuwa inaruhusiwa kwa mtu mkubwa, mtu mwenye mali wa heshima kukimbia, lakini ilikuwa ni kuonyesha upendo aliokuwa nao kwa ajili ya mtoto wake, na akakimbia, akamkaribia, akampokea. Biblia inasema kwamba akambusu, ishara ya upendo, akamwambia ninakupenda mwanangu. Akasema njoo, ulikuwa umepotea tumekupata, ulikuwa umekufa umefufuka. Akasema mlete hata ndama lililo kubwa, hiyo ng'ombe, wakamchinja kwa ajili ya sherehe. Akasema hata mavazi mletee, avae vazi ya mweupe. Akaweka hata pete, ishara ya kuonyesha kwamba, ya kuonyesha appartenance, wewe ni wangu. Kwa hiyo ni upendo mkubwa ambao Yesu anafanya kwa ajili yetu. Mimi na wewe tunalinganishwa na yule mwana mpotevu ambao tumepotea katika kila mtu katika njia yake. Kati yetu kuna wenye kiburi, wenye chuki, wenye kasirani, waovu, wazinzi, wauaji. Kwa hivyo kila mtu. Lakini unapomrudilia Yesu, Yesu anakupokea, anakupenda. Katika mfano huo baba alikuwa anawakilisha Mungu. Lakini sehemu ya mwisho unaona mtoto mwingine anasema, mbona mimi wakati bado niko hapa hamkunifurahia? Huyu ambaye alikuwa ameharibu tena pesa ndiye mnamfurahia. Kwa nini?
Mpendwa, kuna mara nyingine kuna watu ambao wameenda mbali na mapenzi ya Yesu, tunawaombea ili warudi, lakini mara tena wanaporudi tunakasirika. Mungu anataka na anapendezwa sana na mwenye haki ama muovu anapoacha njia yake. Sisi ni wa thamani ya kutosha kwa Yesu. Furaha yake ni kuona tunaporudi kwake, tunapoacha njia zetu mbaya. Hali yetu ya zamani haijalishi, husubiri hata tuje kwake. Anakimbia na kutukaribisha nyumbani kwake. Amua kurudi kwa Yesu leo, haijalishi umefanya dhambi ya namna gani, yuko tayari kupokea. Tuombe. Asante Yesu kwa huyu ndugu ambaye ameamua kuachana na dhambi na anakurudilia. Asante kwa kuwa uko tayari kumpokea. Mpatie ahisi upendo na furaha katika jina la Yesu Kristo. Amina. Ndugu, usikose kusubscribe, kulike na kushare.